Yo, mambo vipi? This is Coco FM, ladha ya Pwani. Kama ada, kama ibada, tunakukaribisha pande hizi ambazo tunataka kupiga story mbili tatu tu na mshikaji wetu hapa ambaye tupo naye mjengoni sasa hivi. Tutakuwa tunapata kujua mengi zaidi kumuhusu. Kwa hivyo lako tu ni kutulia, tupate mengi ambayo ametuandalia na wewe utakuwa unapata kuyategea kupitia sikio lako, lakini pia jicho lako. Mimi naitwa Hamso Shupavu na pembeni mwangu hapa nipo na mshikaji, naona ametakata, amewaka kweli. Inakuwaje babas?
Fresh sana bro.
Wanakuita nani?
KO Jimbi.
Jimbi. Hebu tupigie ile ambayo yani unajua ukiangusha hivi watu washajua hili ni la Jimbi hili.
Kati ya mimi na keki nani mtamu? Asali tupu tena aishi ham. Natoa ndizi naona unatabasamu, unataka kuimenya. Samaki nguva, samaki nguva, chupa ya soda shepu limenivuruga. You are so best, girl me I must confess. Jimbi KO.
Wa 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 wa. Na cheki unasikia pale vitu vikali kabisa kutoka kwa KO Jimbi. Hivi KO, mtu akisikia KO ni kitu gani outstanding ambacho anapaswa kukitambua kwa kusikia tu KO?
King of melodies, king of the coast music, the most industrious artist, and the boy with a vision, and a boy from Kikambala.
The boy.
Yeah.
Hapo hapo kwa The Boy the Vision, ni kitu gani ambacho kimekuwa kwenye ruwaza yako na unaendelea kukifuatilia mpaka sasa ambacho watu hawajakijua?
Mimi nina malengo makubwa sana na nikushangaze kwa ukubwa nilionao Mombasa na coast nzima, mimi kwangu ni msingi tu wote. Yaani hata sijajenga kitu. Kwa hivyo ina maana nina ndoto kubwa sana ambao hakuna mtu ambaye ataiweza imagine. Kwa hiyo langu tu mashabiki waendelee tu kunisupport, watayaona huko mbele. Yeah.
Bila shaka katika interview mbalimbali ambazo umekuwa ukifanya ama umekuwa ukifanyiwa, ni swali gani ambalo hupendi kabisa kuulizwa?
Aha, kuna maswali mengi ambayo sipendi kuulizwa, lakini you may not know it because you have not asked me one. Yeah.
Sasa ndo naomba utujuze gani ambalo hupendi kuulizwa.
Ukiniuliza nitakwambia hilo silipendi kwa sababu ni mengi. Yeah.
Mojawapo ni gani?
Ni kati tu hayo mengi. We jaribu jaribu alafu nitakwambia ni gani.
Anabana hataki kutuambia lakini analijua bila shaka. Okay, tukiachana na hilo swala, labda katika achievements zako ni kitu gani ambacho tangia uanze hii sanaa hadi kufikia sasa unasema this is my greatest achievement?
Mimi ni mwanamuziki ambaye ninauma mkubwa sana. Na nadhani tamanio langu la miaka mingi kabla nije kwenye limelight ilikuwa ni watu wanijue, watu wanikubali. Na hilo ni kitu ambacho kipo ukizingatia naenda shows za One Man Army zinajaa watu 600, 800. Kwa hiyo tuseme fan base imeongezeka sana. Na hiyo ndo kitu kikubwa kwa sababu mtu ni watu. When you have men, men will place value on what you have. Definitely money will come. So nadhani watu, kupata watu wengi zaidi. Na sina tu watu mashabiki, nina disciples. Yani mimi nina wafuasi wale ambao mimi nishaenda sehemu ina wauni wengi, lakini cha ajabu sikuwahi vamiwa. Hata nilikuwa sina hela nyingi, lakini kile nilichowapa waliki appreciate, walinibeba mitaa huko na hakuna mtu alinifanyia kibaya. Kwa hiyo inaonyesha niko na disciples, watu ambao kweli ni die hard fans wangu yani. Yeah. Wanaishi na mziki wangu. Yeah.
Dharau kubwa zaidi ushaifanyiwa ilikuwa gani na ulifanyiwa na nani?
Nishaifanyiwa dharau time fulani. Okay, mengi mengi. Unajua sisi vijana ambao tunatoka kwenye familia za kimaskini, kuna vitu vingi ambavyo tunaonyeshwa ambavyo hatuvipendi. Lakini kwa maana baba yangu sio bilionea, yabidi tu nikubali kwa sababu nataka hatua fulani mbele. Kwa ni mengi ambayo nimeshayaona kwenye industry, of the industry, kwenye mahusiano na wasichana wale kidogo nimekuwa nao. Yeah, nimedharaulika kwamba sina hela time fulani.
Mtu hakuona yule ambaye nitakuja kuwa, lakini leo niko hapa, mwenye alinikataa ananitafuta, sasa poa tu. Yeah.
Kitu gani unazingatia kabla ya kufanya collab na mtu?
Talanta, alafu pia value ya ile collab. Je, mimi itaniongezea ama kama itaniongezea? Je, yule mtu ni talanta kwamba na invest kwa mtu ambaye kesho atakuja kuwa mkubwa, ama tu ni mtu tunafanya naye kitu? Yeah.
Unaamini kuhusu uchawi?
Uchawi upo ndugu yangu. Uchawi upo, lakini Mungu yupo. Kwa hiyo licha kwamba upo uchawi, lakini mimi nina Mungu mkubwa kuushinda. Yeah.
Sasa tukiangazia tu papo hapo, eh? Wale ambao hudhani ya kwamba mtu huweza akatumia ndumba ili kupeta ama kutesa katika sanaa ya mziki, wewe unaamini ni story ama hizi vitu zinafanyika?
Wanaoamini ndo wanaojua, kwa sababu mimi siamini, sijui, siwezi zungumzia kwa sababu mimi situmii ndumba. Kwa hiyo sijui. Wenye jibu sahihi ni wale ambao washa experiment wakapata results. Lakini mimi kitu ambacho sikijui ni ngumu kukizungumzia. Yeah.
Kitu gani cha bei ghali ushainunua zaidi na hela yako mwenyewe, na ilikuwa cha kiasi gani cha pesa?
Aha. Na vitu vingi mimi. Aha. Kitu cha ghali zaidi nadhani basi ni shamba. Lakini pia ni sasa shamba nikajenga, nimejenga nyumba pale Utange pale. Nadhani hicho ndo kitu, sijanunua gari. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo kitu ambacho nimenunua, nimefanya. Yaani hiyo ndo project ambayo imenikula pesa sana. Yeah.
Ile www kwenye website yoyote ile ambayo umewahi kusikia, hivi ile www, ile W triple W inamaanisha nini?
Nishawaijua maana afu nikasahau.
Wacha eh. Sasa ulisahau namna gani?
Sababu niliona sasa sio kitu cha kukramu akinisaidia. Waje mimi nina mistari ya kushika, niko shule bado university, nafaa kushika hivyo vitu vyote. Niko na schedule ndefu ndefu. Mimi hapa nilipo nimelala masaa 3 tu. Sasa tena nianze kushika WW hizo, sasa mimi nitafanyia nini?
Okay, tukitamatisha, mwanamke wa type gani hawezi kabisa kukunasa KO?
Mwanamke ambaye ana madharau madharau hivi yani. Mimi huwa napenda kuheshimiwa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana vigezo opposite na vile ninavyotaka mimi, basi hata nivutia. Mimi napenda kuheshimiwa, afu mimi napenda kupendwa yani. Mtu anipende, awe akinijulia julia, niwe najisikia kweli kuna mtu anani appreciate. Be vipi, uko sawa, umekula, Kidogo kidogo yani kitoto fulani hivi cha kunifuatilia hivi, ushaona? Lakini kama yeye anifuatilie ajikuta amepinda, mimi mwenyewe tayari nishapinda. Hatuwezi kuwa sote.
Safi. Huyo ni KO Jimbi, umempata ndani ya Coco FM ladha ya Pwani. Zidi kututegea kwa sababu mengi mazuri yako pande hizi na yapo kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mtu mwingine tu. Ndio maana tunakwambia kwamba ladha ni moja ndani ya Pwani na ni Coco FM. Mimi naitwa Hamso Shupavu. Bye bye.
Coco FM 98.9, ladha ya Pwani.